Kitabu kile cha Marko. Kitabu kile cha Marko. Twende Marko sura ile ya 5. Taanzia ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 9. Nasoma katika jina la Yesu. Wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyeweza kuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na mlimani, akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu aliye juu? Na kuapisha kwa Mungu usinitese. Kwa sababu amemwambia, ewe pepo mchafu, mtoke mtu huyu. Akamuuliza, jina lako nani? Akamjibu, jina langu Legioni, kwa kuwa tu wengi. Neno Legioni maana yake huwa ni jeshi. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Wale waimbaji, baada ya ibada mtaimba wimbo mmoja, nimezunguka zunguka duniani kote, nikiwa na Yesu unisaidia.
Amina. Amen.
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 Huyu Yesu anaenda nchi ya Wagerasi. Kule katika nchi ya Wagerasi anakutana na mtu Mgerasi. Mtu huyu Mgerasi alikuwa sio mzima, alikuwa ni mgonjwa, na ugonjwa wake ni pepo. Wale mapepo ambao walimuhamisha nyumbani kwao au nyumbani kwake na kumfanyia makao makaburini. Kwa hiyo yalimsahaulisha habari za nyumbani kwake, makao yake yakageuka kuwa makaburini. Inawezekana huyu alikuwa fundi seremala, inawezekana alikuwa mfanyabiashara, inawezekana alikuwa mfanyakazi, lakini kwa sababu alipata ugonjwa wa mapepo, yale mapepo yalimuondoa kazini, yale mapepo yakamwachisha kazi zake alizokuwa akizifanya, yakampa kazi nyingine tofauti. Baada ya kulala nyumbani, alikuwa analala makaburini. Baada ya kufanya kazi ofisini kwake au nyumbani kwake au biashara yake, yakampa kazi ya kupiga kelele usiku na mchana. Baada ya kufanya shughuli nyingine, yakampa shughuli ya kujikatakata kwa mawe. Yuko makaburini. Pamoja na kuwa makaburini, huyu mtu alikuwa akipiga kelele usiku kucha. Alafu anapiga kelele usiku kucha. Kazi yake sio usingizi tena, kazi yake sio kusoma neno, kazi yake sio kwenda kwenye biashara yake kama unavyokwenda kwenye biashara yako. Kazi yake ilikuwa ni kujikatakata kwa mawe. Sema amen. Muda gani wewe umeteseka na huo ugonjwa unaokupata? Siku zote unawaambia, sura, uzuri wa sura ya mtu, ubaya wa sura ya mtu haumfanyi kukaa na raha siku zote. Unaweza kuwa mzuri wa sura, umeumbika vizuri, una meno mazuri, lakini kuna tatizo pamoja na uzuri wako. Inawezekana ukawa na nyumba nzuri, ukamiliki vitu vingi, ukamiliki fedha nyingi, lakini inawezekana liko tatizo. Kama aliko kwako, liko kwenye familia yako. Kama aliko kwenye familia yako, liko kwa watoto wako. Kama aliko kwa watoto wako, liko kwako wewe mwenyewe.
Ukienda kule ziwani huwa kuna upepo wa mbisho. Saa nyingine mnaweza mkatembeza mitumbwi yenu ukaenda salama, mkaenda vizuri, ghafla ukatokea upepo, vile vyombo vikaanza kuyumba. Inawezekana ulikaa muda mrefu, miaka mingi, ukiwa na amani, hukuwa na tatizo lolote, lakini umefika muda kila wakati unalia, jamani kichwa, oh jamani mgongo, oh jamani naota ndoto mbaya, oh jamani biashara yangu imegoma. Nataka nikwambie, yule mtu Mgerasi alipokutana na Bwana Yesu anamuuliza, wewe ni nani? Anamwambia pepo linasema lenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Pepo linasema lenyewe, wewe ni nani unakuja kunitesa kabla ya muhula wangu? Leo watu wa Mungu, kwa kukosa nguvu za Mungu, kwa kutokuomba, kwa kukalia majungu, kwa kukalia vitu vya ajabu, wanapokwenda kuombea pepo wanaliuliza, wewe ni nani? Kwa nini uliulize pepo wewe ni nani? Pepo linatakiwa likuulize, wewe unayenitesa ni mtu gani? Bwana Yesu atusaidie. Wewe nani? Umetoka wapi? Hakuna vitu vya namna hiyo. Sisi kipindi chetu cha miaka 20 iliyopita tulikuwa tuulizi pepo. Pepo likiwaona linapiga kelele, uniache, unaniunguza. Leo watu wamekaa, wewe nani? Umetoka wapi? Umekuja kufanya nini? Unauliza pepo umekuja kufanya nini? Yesu alisema mtoke mtu huyu. Mtoke. Alikusema, kwa nini unanitesa wewe? Leo watu wameacha maadili ya Mungu, wanafuata maadili yao ya akili, na ndiyo maana watu hawaponi magonjwa yao, watu hawaponi shida zao. Leo mgonjwa unapona, kesho mgonjwa tena. Leo unakuwa unapona, kesho unapona tena. Haleluya! Nataka nikwambie mwana wa Mungu aliye hai, pepo lenyewe lilisema, alikusema nipeleke hospitalini, alikusema nifanye, likasema basi turuhusu tuingie katika hao nguruwe wanaolisha. Haleluya! Kama sisi tutakuwa na umoja, kama sisi tutamjua Mungu tukatenda kwa haki, mapepo yatatuuliza, tunayambia rudini kwa yule aliyewatuma, rudini kwa yule aliyewaleta. Lakini leo watu wanasumbuka. Toka umekunywa dawa umepona, magonjwa ndiyo yanaongezeka. Ulikuwa unaumwa sikio, sasa hivi kipanda uso. Ulikuwa unaumwa kipanda uso, sasa miguu imekataa kutembea. Miguu inakataa kutembea, nyonga zinakukatakata. Haleluya. Nasikilizaga pale machinjio. Ewe ni magonjwa, kuna dawa hapa ni kiboko. Sijui fangani, sijui kisukari, pressure, mgongo, UTI, sijui tezi dume, sijui nini huko. Dawa moja magonjwa 70. Na watu wa Mungu usiku naona watazama huku na huku. Uponi, uponi, unaongeza mapepo juu ya mapepo. Biblia imeniambia huyu Mgerasi waliweza kuwa wanamfunga kwa pingu. Ilifikia kipindi wakaacha kumfunga kwa sababu Biblia imeniambia hakuna aliyeweza tena kumfunga minyororo kwa ajili ya nguvu hizo. Watu wa Mungu, ukiambiwa jambo tekeleza. Watu wa Mungu, uyajue vipindi na nyakati, hautaendelea kuwepo duniani. Maisha yako kuna maisha ya baadaye. Tegemeni maisha ya baadaye. Halo watu wa Mungu, Yesu tena, Yesu tena, mtoke mtu huyu. Pepo linatii, linamjua huyo ni nani. Sasa wewe umeokoka, unakwenda kuamuru pepo huku unamchukia mchungaji wako, yale mapepo yatatoka kwa huyu yarudi kwako.
Wewe unakwenda kuombea pepo, ni mzinifu, ni mwongo, ni mtungaila. Uombe pepo yatarudi huko. Nakwambia sisi wakati tunaokoka, Andrea, wakati tunaokoka hakuna mtu alikuhimiza ibada jamani, ibada. Ikifika kipindi cha kutoa hakuna mtu anayebembeleza. Unaona watu wanaleta kuku, unaona watu wanaleta nguo, unaona watu wanaleta makabati. Leo watu anatafuta ile chenji inayobaki, hiyo hiyo ndiye anayempelekea Mungu huyo aliyekubariki akakupa nyumba, aliyekubariki akakupa watoto, aliyekubariki akakupa uhai, huyo huyo ndio anamfanyia chenji. Unakwenda kuchenji mfukoni, na hata ukasirike, pesa ni mali ya Bwana, pesa ni mali ya Mungu, pesa amekupa Mungu, hukuzaliwa nazo wala ukuwa nazo. Bwana anasema leteni pesa kamili mkononi mwa Bwana.
Amen. Amen.
Leo watu wa Mungu wamekuwa wajuaji. Sisi tulitoa mtama kwa vijijini, tulileta udaga, tulileta mayai, tulivua viatu kwenye michango. Mchungaji akisema una mchango, mtu anavua shati analiacha hapo hapo, akipesa pesa liko. Leo ukimvua mtu shati anahama. Ukimwambia mtu habari ya utoaji anahama. Mungu haamwi. Nasema natangaza, Mungu ni yule yule atakayembariki yule na yule. Walio kwa kiroho wanajua ni nini naongea. Bwana Yesu asifiwe. Zilikuwa zinafika nyakati watu wanakaa wanajiuliza tufanye. Sisi tulikuwa vijijini. Wewe nikwambie, wewe tumekaa vijijini, tumekaa vijijini. Ikifika majira ya kulima tunakwenda kwa mchungaji. Wangapi wamekaa vijijini kule? Ambao tumekaa vijijini. Tunakwenda kwa mchungaji kwenda kulima shamba lake. Tumempangia siku ya Jumanne, kanisa zima. Kama wewe uji unatoa hela, wanakwenda kulima kwa mchungaji wao. Hawa vijana wao waliokuwa vijana, hawa vijana tulikuwa tunafanya hivi. Mimi nimekuwa kiongozi ndani ya miaka 2 nikiwa mchungaji. Tukienda kwa wachungaji vijijini tukawakuta wana shida, nilikuwa nauliza mchungaji, kuna shida gani? Kodi ya nyumba nadaiwa, tunakuta hakuna choo. Na kwenda nachukua washirika wangu na hamasisha, siku tatu wanachimba choo kwa mchungaji mpaka inainuka, tunaijenga. Tukimaliza kila mshirika tunamwambia toa shilingi 500 500, washirika 50 tunapata 2000 na kitu. Tunakwenda kulipa kodi, tunalipa kodi, tunamaliza. Mtumishi wa Mungu amepiga kazi, tunauliza unahitaji chakula, anasema sina chakula, tunanunua chakula tunampa, anaomba, anafanya kazi. Hakuna mtumishi wa Mungu ataomba ana mavazi, ana chakula, ni muhitaji, mtamuua tu, watamtesa watu. Mpeni chakula yule mtumishi, wapeni mali hawa watumishi. Utaona kazi ya Mungu inaenda na watu wa Mungu watafunguliwa magonjwa hao. Haleluya.
Amen.
Bibi Nabii Isaya akawaambia wana wa Israeli, sitakuwa mponya wa watu hawa, kwa sababu nyumbani kwangu hakuna mavazi wala hakuna chakula. Hata tutumie siasa namna gani, watumishi wa Mungu kama hawatakula huko walipokashiba, hakuna kitakachofanyika katika kanisa, hakipo. Nabii Isaya anasema sitakuwa, Mungu hatakuwa mponya wa watu hawa. Haleluya. Leo hata ukikuta watu waliokoka ni geresha, hakuna kusaidiana, hakuna kuombeana, hakuna kutembeleana mpaka itokee shida. Fulani anaumwa ndio nakimbia kwenda kumtembelea. Hii ulikuwa unaumwa nini wewe? Hii habari gani? Ujambo. Lakini nakwambia watu wa kale, haleluya, wanaambia uko wapi mtumishi? Ninakuja kukutembelea leo. Leo kuna watu hata mtumishi wa Mungu hawezi kumpigia simu. Simu zao ni wakati wanapougua, simu zao amekosana na mume wake, simu zao anataka kusafiri. Piga simu kila itwapo leo. Ubarikiwe sana.
Amen.
Pigia mchungaji simu. Haleluya. Au hamjui? Sisi tunakaa tuwasikilize. Piga simu. Mtumishi wa Mungu uko wapi? Nilikuwa nataka kukusalimia. Au ubarikiwe mwanangu, biashara inaisha. Oh, mchungaji, mimi naumwa. Nipe, nifanyeje?
Mfuata tena. Hukuwa uone kama wanakufuata watu. Ukatu hata leo. Uliowanunulia vitambaa, uliowanunulia chai, uliowanunulia kila kitu, hawatakuona. Sasa mama, tumuombe Mungu, mwenzetu ameugua. Bwana Yesu atusaidie. Huruma tunazipata tunapopeana maisha. Yule Mgerasi hakuna mtu yeyote aliyemfuata, wala baba wala mama. Haleluya! Ila waliomfuata ni wale wenye neema ya Bwana. Yesu mwenyewe akamhurumia, akasema si haki yake akae hivi. Yesu anatuhurumia, akikuona unateseka atamjulisha mtumishi wake, atasema leo msaidie mtu huyu. Leo kuna watu ni wagonjwa sana, kiakili, kimwili, wagonjwa. Haleluya! Kwani Yesu anashindwa kupona? Anashindwa kuponya? Mfuate kwa nguvu zako zote, umueleze, umwambie. Haleluya! Siku moja mimi mwenyewe tu nikawa nasema, Mungu wangu, mbona umeniacha? Yaani kuna kuwa hujawahi kusikia unatembea unawaza, hivi nimekuwaje? Hivi ni nini kimetokea? Hivi Mungu, mimi ni mtu kweli? Haleluya! Lakini nikafika sehemu nikajua Bwana wa majeshi, Mungu wetu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, mtu wake hawezi kumwacha hata iweje. Utateseka katika mwili huu, utateseka katika kupata pesa, utateseka katika kupata mahitaji, watu watakucheka, utaugua, wanashangaa kwamba utakufa, wanakuona unaibuka, wanakuona unatembea. Sema amen, sema amen. Kama wewe na mtu wa Mungu, mpigie Bwana makofi. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatembea, unachomoza, unapochomoza watu wanaanza kushangaa. Leo watu wa Mungu hawataki kukaa mahali ambapo Yesu anasema kweli kweli, wanataka wajifurahishe kwa mambo yao, wasibuguziwe. Nataka nikwambie, kama ulitaka usibuguziwe, kama ulitaka usielezwe, ungekaa huko huko bila kuokoka. Yesu yuko wazi. Yesu anasema hivi, watu wake wayafuate mambo yake. Haleluya, haleluya. Mimi kama nisingetaka kuokoka, ningeendelea kukaa kwenye kanisa langu huko nilikokuwa. Walikuwa wananipa mshahara, waliniruhusu kunywa pombe, waliniruhusu kuvuta sigara, starehe zote, lakini nilikosa amani katika moyo wangu. Nikasema hapana, sigara nazipata, pombe nainywa, lakini moyo wangu, roho yangu haina amani. Nikasema nimeamua kuokoka potelea mbali. Nikaamua, ndipo magonjwa yakaanza kuniachia, ndipo pombe zikaniacha, sigara ikakimbia yenyewe, kila kitu kikakimbia. Nikasema asante Yesu. Haleluya. Wangapi wanafikaga polisi? Mnafahamu polisi? Sio kama polisi pale. Raia wa kawaida unaweza kwenda kwenye akaunti kuanza kuandikisha majina ya watu wanaoingia. Eti wewe una shida gani? Umefika na wewe una shida. Eti njoo niwahudumie. Uko kwenye kaunta pale polisi. Unatokea wapi? Buzuruga. Polisi amekuangalia. Na Mungu hawezi kukuangalia unapotenda dhambi, maana yeye ndiye mwenye mamlaka katika maisha yako. Ukiamua kuokoka, niwaambie wapendwa, neno kuokoka sio watu wanavyolichukulia. Neno kuokoka ni issue, ni kujikana, kuviacha vinavyokupendeza duniani na kurudi kwa vitu vya Kristo. Mambo yote haya unayoyaona watu wanayapenda, starehe, wanapenda kudunda, wanavaa visuruali, watu ambao kupasa kuvaa visuruali, wanaweka hereni wanaume, wanafanya wanasuka. Hivyo ni vitu ambavyo ni vya dunia hii, lakini Yesu ana masharti yake. Anasema mtu akipenda kunitumikia nitamheshimu, mahali nilipo na yeye atakuwepo, alafu omba jambo lolote nitakupa. Ndiyo masharti ya Kristo. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Neema tuliyopewa ni kubwa sana, lakini unaumwa. Amen. Anayejua unaumwa ni Mungu. Biblia inasema, Bwana Yesu atusaidie.
Biblia inasema kuna mama mmoja alikuwa ametumikia waganga wengi, ametoa mali zake. Ngoja niwaulize, Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize mzee wa kanisa Malagila, usipige siasa, sema ule ukweli. Niwaulize na nitauliza na mwingine tena. Hebu nikuulize, watu wa Mungu waliookoka, watumishi wengi wa Mungu waliookoka, kati ya dunia na Yesu Kristo ni wapi wanakotoa mali nyingi? Kwa Yesu au duniani? Unijibu unavyojua wewe, mimi sikulazimishi unijibu. Amen. Amejibu wapi? Bwana Yesu atusaidie. Leo unaweza ukatoa shilingi 2000, si ndio? Napenda unisikilize. Listen my friend. Shilingi 1000. Simama nitoe mfano. Sio mfano wa kwako, lakini natoa mfano. Sogea hapa. Kwa mfano, si ukatoa elfu ngapi? 2000. Si ndio? Sadaka 1000 unampa Mungu wako aliyekuokoa kabisa, si ndio? Haya, wakasema sasa, ukasikia maumivu umu wapi? Mbavuni. Ukaenda kule daktari akwambia, unajua wewe unatakiwa ufanyie operation. Lakini kama utakiwa kufanya operation, kuna vidonge ambavyo kila kidonge ni 30,000. Vidonge 10 300,000. Utatoa? Utasema acha nife tu. Haya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Utatoa. Lakini Mungu akisema nipe kitu fulani, nitakufanyia hivi, nitalinda maisha yako, nitakuponya na watoto wako, nitaweka ulinzi, leta kuku moja. Kuku sana mayai 10 hivi. Wameanza utapeli. Eti duniani hakuna utapeli, kwa Mungu ndio kuna utapeli. Lazima ujiulize. Haleluya. Ukishamjua Yesu hakuna mtu wa kusumbua. Mnasumbuka kwa sababu alo, wewe nisikia umesema jambo moja hapa limenichekesha sana mpaka nikacheka hapa sasa. Asema kwa sababu hamjui. Na kweli inawezekana hujui utendavyo. Sasa iweje sasa? Kama hujui inabidi tukufundishe ujue kutendavyo. Bwana Yesu atusaidie. Watu wengi walio wa Mungu wana matatizo katika maisha yao. Milango yetu haifunguki kwa sababu tumeyaacha maagizo ya Mungu. Hata ikifunguka inafunguka kwa kawaida tu, si kwa nguvu zote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Inafika sehemu tumjue Mungu ni nani. Duka lako ni nani? Mifugo yako ni nani? Ng'ombe zako ni nani? Pesa yako ni nani? Lazima ufike sehemu ujiulize, ujiulize maswali, ukae darasani, ujifundishe. Mwalimu wako ni neno la Mungu. Chukua Biblia, chukua kalamu, ukae, muulize Mungu, mimi ni nani? Nimeokoka, natakiwa nifanye nini? Mungu, nina mali zangu, nizifanyie nini? Mungu ni Bwana, atakwambia 1 2 3. Tusijidanganye. Kwenda mbinguni tu kwa kutazamana hivi. Eti kesho tunaenda mbinguni, mbarikiwa watoto wa Mungu. Hakuna. Iko neema. Huyu Mgerasi. Hebu nisomee kitabu hiki cha Marko, cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 mpaka 22. Nisomee Mathayo, soma haraka haraka pale. Nataka nitoke nianze shughuli hapa.
9:20.
Mathayo 9:20 22.
Neno la Mungu linasema, natazama mwanamke aliyekuwa na ugonjwa wa kutokwa na damu
Huyu mwanamke alikuwa na ugonjwa wa kutokwa damu
wa miaka 12.
miaka 12, kila siku anatokwa damu usiku na mchana.
Alikuja kwa nyuma akaugusa upindo wa vazi lake,
Amekuja kwa nyuma akagusa upindo wa vazi la Yesu,
kwa maana alisema moyoni mwake,
akasema moyoni mwake, nikigusa tu upindo la vazi lake nitapona.
nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Yesu akageuka akamuona, akamwambia,
Yesu akageuka akamuona, akamwambia kama anavyokutazama,
jipe moyo mkuu, binti yangu,
jipe Moyo mkuu, binti wangu,
imani yako imekuponya.
imani yako imekuponya.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile.
Yule mwanamke akapona tangu saa ile ile. Imani yako inakusababisha usipone. Yule mtu miaka, yule mama ukifuata historia yake, hakuna mtu aliyemsogelea tena. Mtu akianza kutokwa damu, hata kama ni wewe, usiku na mchana damu zinatoka. Kwanza, kitu cha kwanza utakuwa unanuka kila unapopita. Kitu cha pili, utakuwa na rafiki yeyote, utabaki ni mateso yako. Yule mama aliyajua mateso, ugonjwa wako unaujua wewe, mateso yako unayajua wewe, wala sio mama yako wala baba yako wala mume wako wala mke wako wala jirani yako wala pesa zako. Pesa zako hazijui maumivu ulionayo, maana hakuna pesa inayoumiaga, wanaoumia ni watu. Huyu mama miaka yote anateseka, akikaa damu zinatoka, akisimama damu zinatoka. Inawezekana alijifungia nyumbani, lakini akaamua siku moja ambayo hakutegemea, akasikia Yesu yuko sehemu, akasema lazima niende nikamguse mimi, ingawa watu wamemsonga. Akachukua ile imani akagusa lile pindo. Biblia imeniambia kwamba alipogusa lile pindo, damu ilikauka mahali hapo hapo, damu ikakauka. Akaanza kusema hivyo, damu ikakauka. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Mimi katika maisha yangu ya kuhubiri neno la Mungu na kutembea, niliwahi kuona mtu mmoja anaponywa sikoseli hapo hapo. Tangu siku hiyo sikoseli ikamwacha. Tangu siku ya leo ugonjwa utakuacha na kusumbua. Tangu siku ya leo mapepo yatakuacha, hayana nafasi kwa maisha yako. Kwa nini watu mnasumbuka? Unayabembeleza mapepo, unataka ya kusogelee. Ukielezwa hivi hutaki. Leo unapona kichwa, kesho linaamka shingo. Kesho unapona shingo, unaamka tumbo. Tumbo linakuacha, unasikia kichefuchefu. Kichefuchefu kinaondoka, unasikia fanga zimeanza kutembelea. Unajikuna hata mbele za watu, hata sehemu ambazo ukitakiwa kujikuna, huko kwenye mkutano unajikuna. Ni mateso. Mateso. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Yesu peke yake. Mimi ninayehubiri namwamini Yesu 100%, 100%. Wewe ngoja nikwambie, haya maneno watu wengi wanaweza kuyaona hayafai. Ugua uone kama utaifanya biashara. Ugua tu hata leo. Wewe hujawahi kupeleka mgonjwa hospitali yuko taabani. Uliwahi kuomba kama hata alikuwa anavuta bangi, sema mniletee kama msokoto kamoja. Ninakufa. Kanitie wini. Kanitie shangazi, sengi, sengi, sengi naacha. Kufa ufi ya moto nakipata. Alafu Bwana Yesu asifiwe. Watu jeuri akiugua Mungu anataka amfundishe. Leo nalala vizuri. Ambo ambo tukwino tukomba nina kitu unaweka uji. Ama tubadilishe mamishi. Nina kitu mchele tu bokoboko. Jamaa wanakimbizana. Wanaleta wanakupa. Mtumishi, ugonjwa umebadilika. Leo wanja kisa kambule hangi. Kine akoko yaka. Haya, mweke simu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Na Yesu mtumishi amtaji Yesu Kristo. Yesu Kristo mponye utu. Asante mtumishi. Hey. Akitoka tu mtumishi. Hey, yanje hangi ngongo. Hey. Nishike hapa. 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 Inama hapa. Kipanda uso. Nesi. Amebadilika mgonjwa tena.
Jina la Yesu, pokea, pokea, toka, toka. Kipanda uso kinahama, kinarudi kwenye nyonga. Arukulugete nalera wa bakoja amwambona jeshi. Mateso yanatembea. Ukiwa mzima namna hii, tunakuhubiria habari ya Bwana, ni vizuri ukaichukua, ukaibeba, ukaishikilia kuliko kufanya shingo ngumu. Amen. Haleluya. Bahati mbaya mimi nimeongea na watu wengi, na bahati nzuri nimesaidia watu wengi. Haleluya. Wawe Waarabu, bahati nzuri sijasaidia mzungu, lakini Mwarabu, Msomali, Mkuria, Muwaya, Mzanaki, Mnyarwanda, Koromoicho, nimekutana nao. Bwana Yesu atusaidie. Mtanzania muangalie hivi hivi mwanadamu huyu, muangalie anacheka, anakula wali, anageuka, anaogeuza, nipe kachumbari, ongeza na kafiringisi hapa, kanaendewa ugua. Watu wanashika hivi tu. Hawashiki juisi tena waliokuwa nakupa. Joto linapanda. Hivyo ni heri, na ndio maana unatuona sisi tunakomaa kwenye maneno ya Mungu. Tusingekuwepo bila Yesu, tusingekuwepo. Uelewe, mtu uliyeokoka una maadui wengi wa nje na wa ndani. Ni kazi yako kumwambia Bwana akuponye, akusaidie. Hata ungekuwa dereva, maadui barabarani ni wengi. Ayo, wengine wanatamani wakugonge ufe. Unapokuwa nyumbani, kuna watu wanatamani nyumba yako iungue moto, lakini yuko Yesu wa Nazareti, yule aliyekuja kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Anashikilia mali zetu, anashikilia uhai wetu. Hata wangeroga wakatega madawa, ukianuka hayo madawa yanasambaa. Hata wangekuja wakafanya vitu vyovyote, hawataweza. Haleluya. Mwanadamu ni mwanadamu. Yule mama ukimuuliza kama angekuwepo miaka yote aliyoteseka, angekwambia sitarudi nyuma. Hata hapa muna mateso, unalala usiku unakuta umeshahamishwa kitandani huko uvunguni. Unalala usiku, ndoto unazoota ni za ajabu. Unalala usiku unakuta bajeti yako imeibiwa. Unalala usiku, kuna mama mmoja alikuwa amebeba mimba. Katika kubeba mimba yakaja mapepo yakawa yanafyonza ile mimba, yanafyonza, yanakunywa, yeye haelewi. Anasema nasikia kizunguzungu, nasikia mgongo, nasikia, kumbe yako mapepo yaliingia. Haleluya! Ukiacha nafasi kidogo, hata kama ungeokoka miaka 20, pepo anaingia. Haleluya! Usishangae ukaona mwanamke ana mume wake, lakini ameolewa na pepo, mume wake hajui. Nikupe mfano. Tulikuwa na mtu mmoja lakini hayuko hapa. Sijui kama atakuwepo miti ya Nyerere, mama nani yule, simkumbuki vizuri. Alikuwepo mwingine anaitwa Sanji, huwa anapita hapa anatengeneza vyombo. Tukawa tunaomba. Mbona haponi? Tunaomba haponi. Siku moja hata yeye hajui kwamba ameolewa na pepo jini la kiume. Linakuja usiku linamshika mwanaume, linamhamisha, linamtupa huko. Angekuwepo angesema hapa. Hawazai watoto. Mwanaume amechoka, mwanamke hajachoka. Siku moja ashukuriwe Jehova. Nawaambia utakutana nayo. Acha upuuzi tunaofanya sasa, acha ile legelege mnayoifanya, utakuja ukumbane. Yule mama alikuwa sio anaitwa Dani. Sasa hivi ni Msabato. Bwana we. Ila mimi nilikuwa namuita Sanji. Siku moja tukaomba. Alipokwenda kulala, mwanaume akaona kitu kirefu Miguu mirefu, kinatambuka namna hii namna hii, akalia. Tukaweka mikono, lile pepo la jini la kiume lilikuwa limemmilikisha mamikuki, limemwekea vitu vingine, yule mama akafunguliwa. Nataka nikwambie nyinyi, msidharau, usidharau, usidharau watumishi wa Mungu. Wamepewa nguvu na Mungu kusaidia watu wa Mungu. Yule mtu alikuwa ashukuriwe Jehova, wala hatukutangaza kwenye vyombo, wala hatukusema. Yule baba akapata amani, lile chini likaenda, kwa sababu kawaida ya mtu wa Mungu, ukiamuru pepo lazima liende, lazima liende, na likienda linakwenda sehemu isiyokuwa na maji, linatulia. Ubarikiwe na Bwana Yesu, ubarikiwe. Mimi sijakupungukiwa, ubarikiwe sana. Tukaliamuru likaenda. Unajua, ngoja nikwambie, kuna watu mko kanisani hujajui hata maneno ya Mungu haya. Unaweza usiyasikilize, una mahistoria yako. Bwana Yesu atusaidie. Lakini siku utakapobanwa ndipo utajua. Likaenda, yule mama akabeba mimba, akabeba mimba. Alipobeba mimba amezaa mtoto mmoja huyu tuliyemwombea, anaitwa Baraka. Mmoja yupo, nafikiri yule kijana atakuwa ameoa, kwa sababu ana miaka kama 5 amemaliza form 4. Atakuwa ameoa kwa sababu hata wakina Meliki walikuwa wadogo sana, yeye mkubwa kidogo. Bwana Yesu atusaidie. Akamwona Yesu katika yule baba, akawa analeta shehena za unga, anajua anamtumikia mke wake, analeta mchele, akienda huko anakuja na samaki zimebanikwa. Asifiwe Yesu. Lile jini likatoa macho. Ngoja nikwambie, ombeeni watumishi wa Bwana, jinsi tunavyokemea hivi, jinsi tunavyoomba kuyafukuza mapepo, hayafurahii, yanatusagia meno. Sasa kama wewe unajua ni kumwombea mtumishi wa Bwana ili Bwana aendelee kufanya kazi yake. Siku moja anapita hapa, Sanji kine wabukoro mala mala, anaambia aleyo, ikabidi nimuite kwa sababu watu hawaamini. Wewe unayaamini yale mapropaganda mnayoonyeshwa kwenye TV? Kwani wewe umejiunga na kifurushi kwa ajili ya kusikiliza nyimbo? Hayo hayo mnayoyaangalia hayo ndio yanayowaharibu. Wengine kwamba usitoe sadaka, hayo hayo unayapokea. Usitoe zaka, hayo hayo unayapokea. Yaje ya kuharibu siku za mwisho hayapo hayo, siku ya unyakuo au siku ya kufa yako hayapo hayo unayoangalia. Yaangalie tu. Utakuwa unayapokea. Si unachokisikiza unakipokea, unaangalia akufanya hivi. Wangapi wanaangaliaga Robert TV? Unaijua Robert TV? Wangapi wanaangalia? Umeona imeenda wapi? Amefungiwa kwa sababu anasema iliyo kweli. Wameichana. Jana alikuwa mza, sasa mtumishi wa Mungu Katonda si tomushabasi akatugarure TV ya. Watu wamekaa jopo kwamba maana kama unamsikilizaga anakataa mafuta, anakataa maji, anakataa vitu vyote hivyo unavyosikia, mavitambaa. Mimi huwezi kunifungia, labda uniue. Hata kuniua unatanguliza kwa Baba, utanikuta huko. Kwanza huwezi kwenda hata ukiniua uende, taishia hapo, teseke na watoto wako. Hawataki mema. Inawezekana hata nyinyi kuna watu hawataki mema. Mimi ni ngoja niwafundishe. Mimi nilipookoka nilikubali kuongozwa, nilikubali kuelekezwa, nilikubali kufundishwa, nilikubali kunyenyekea, nikanyenyekea, nikanyenyekea, nikanyenyekea. Watu wengi tumewaacha tuliokuwa na imani nao, tulioingia nao utumishi, wengine wameikana imani, wamekwenda kwenye imani zingine, lakini sisi tupo, hatukubadilika. Upepo wa aina yote haukutubadilisha. Mapepo yalikubali, majini yalitii, kila aina ya mizimu ilipiga sauti. Sasa wewe uko mimi jana nimeota. Kuna watu mnakimbia visiki hapa, utafikiri mtu usiku unakuta na kisiki unakikimbia, kesho kija kupita asubuhi kisha na pele lishiki bagosha ulekangwa. Leo Amani, ndoa yako haina amani, biashara zako hazina amani. Kuna watu wana pesa haziwapi raha. Haleluya. Yaani mimi nikishafikisha 50,000 kuku ni wakufikia. Nikitesa tunamaliza miaka mingapi hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haya, wenye miaka 50 nyosha mikono. Na miaka 50. Nyosha mikono 50. Simeona. Sasa miaka 50 umebakiza 20. Hey. Kate roho. Si ukiwa na nguvu miaka 70, 50 ukiongeza 20 70.
Ndio.
Hey. Kwa nini usile kuku?
Miaka 70 ukiwa na nguvu miaka 80.
Una miaka 20 bado unatanga tanga. Bado utoi zaka.
Neema ya Mungu.
Zaka utakwenda kutoa kwenye sanda. Tusome Biblia ukiwa na nguvu ni miaka mingapi?
Ndio.
Mama Tasiana, ndio wakati wa kula kuku, ndio wakati wa kuweka tofali kwenye kanisa, ndio wakati wa kuongeza madirisha. Maana ukiongeza zimebaki 20 ile ya kibiblia, ukiwa na nguvu miaka 80. Sasa chukua 70 ongeza 15 ni mingapi?
Vidole 90.
Na ya zawadi mitano unaruka kwenye 80. Maana Bwana sema nakuongezea miaka 10 na mingapi?
Mstari wa 10 hapo. Mstari wa 10 90 mstari wa 10.
Sasa wewe una miaka 50 bado utoi zaka, unasumbuka sumbuka. Una miaka 50 hutaki kuchanga mchango wa dirisha. Hayo majumba uliyokusanya watachukua wengine. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa na watumishi wa Mungu, na tulikuwa na wewe na mzee Yesu. Uliwaona wale wazee, niliwapa somo. Niliwapa somo jana. Nikamwambia gaweni mali zenu kwa watoto wenu. Na mang'ombe wanateseka watoto. Umeyakumbatia tu. Hata ungekusanya Mwanza nzima unaenda.
Yaani hiyo ni haipingiki.
Mimi sio nile wafanya mwe na miaka 50. Msinichukie.
Amen.
Si mmenyosha wenyewe mna miaka 50 sasa.
Ni neno la Mungu.
Biblia inasema miaka 20 ukiona. Haleluya. Amen. Jana nilikuwa najiuliza, mimi na miaka 64. Miaka 64 hiyo nasikia inakwenda 65. Mungu akaniambia na kuongezea 40, utafika 104. Sasa mwambie Mungu. Mwambie Mungu kwamba Mungu, mimi nakupa pesa, Mungu nafanya hiki, naomba uniongeze katika miaka yangu 50, ongeza 40. Yote inawezekana kwa Mungu. Sasa mtu mwingine ana 55 ameng'ang'ana tu, wakisema mchango anainama. Yesu. Wanasema mchango wa madirisha, unakimbia kwenda chooni wakati huna haja kubwa. Kwenda kufanya nini? Toeni hela, mpe Mungu, mjenge makanisa, saidia maskini, saidia viwete.
Amina.
Haleluya. Jana imani nilikuwa nasikia jana. Ya, mimi wana nakumbushia. Nilikuwa nasikia unaniuliza maswali kwenye redio. Mama Rume nikasikia ananiuliza maswali. Kuna mtumishi mmoja alitoka Geita alikuwa ananiuliza maswali. Niliyajibu. Mtu mwingine kutoka Busora akasema, si mtumishi wa Mungu mje makanisani mtufundishe. Nilimjibu hivi, kuna wachungaji wasikieni hao. Uliuliza imani swali lako tena ulirudia mara mbili. Ukitaka nikuwekee hapo, sikiliza. Mimi ni imani tena kutoka kwa mchungaji Ruta. Mimi naitwa Rume Max. Ni nani? Mele Max. Niliwajibu kwenye redio huko. Yesu asifiwe. Sio utani. Haya, wewe miaka 30. Miaka 30 nyosha mikono. Umebakiza 40 wewe bado una nguvu. 40 hiyo kila wiki ukiweka shilingi 20,000 kwa ajili ya Bwana unanunua vyombo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Wenye 20 nyosha mikono. Wao watakuwa wengi 20, nyosha mikono. Wenye miaka 20. 19 hawapo. Haya, 25 nyosha mikono. Ah, wapo wengi. Wapo 25, 25. Wakina ndio kama una 25. Na 25. Bado unadaiwa mingapi? 35. Na hujaolewa. Ukiolewa inapunguka tena. Wewe una mingapi? 10 na 9 1941, si ndio? Bado uko huko. Ukishona vikapu 7 kimoja ndio tupige mnada hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wafundisha mjue. Wewe uko una vitu unafanya, leta hata tupige mnada, hata usipotoa sadaka kama unaona mchungaji atakula. Wewe leta hata tupige mnada tufanye kazi ya Mungu. Nimekwambia zamani watu waleta. Nani leo anatoa mbuzi kwamba nimeleta sadaka mbuzi mpaka ametendewa jambo. Watu wanasubiri Yesu awatendee jambo. Hata mshukuru Mungu na leta shukrani. Leta shukrani hata kama hujafanywa jambo. Mbona Mungu anakulinda wewe hujamfanyia kitu? Leteni maziwa tuuze, leteni viatu tuuze, leteni redio tuuze, leteni nguo tuuze, leteni vitu vyote tuuze, leteni kabati tuuze, tufanye kazi ya Mungu. Mtaona Mungu atakavyowafungulia milango.
Amina.
Sasa mimi leo nifanyeje? Saidieni, kuna mabinti wamezaa zalishwa na wanaume eti na wanaume hawana mahitaji. Wasaidieni.
Amina.
Unamwona binti mnaye tu, hata kama hajaokoka, unaye tu, anabeba mtoto, nguo ni hiyo hiyo tena kushona kwa mikono. Kwa nini usimpeleke hata pale National ukamnunulia nguo ya shilingi 1000? Bwana ataleta baraka.
Amina.
Kuna wengine hawakupenda, walidanganywa.
Amina.
Kwani wewe kudanganywa wewe? Huyo mume uliye naye alikudanganya? Alikudanganya.
Amina.
Mimi nafanya kazi idara ya maji, kumbe ni mchimba mkaa. Mimi unayaona haya maduka yote yaliyoko Sahara haya, mimi ndiye msimamizi. Fuatilia, unazoa takataka hapa.
Chinji.
Wengine walikutana wanauza huko mnadani. Huyu anauza nguo, huyu anauza mama ntilie. Leo unajuta, mchungaji, maisha magumu. Suliaendea wewe kabla ya mchungaji. Badilikeni.
Amen.
Pepo zipo zinakuzuia usifanikiwe.
Amina.
Wengine mmefungwa matumbo yenu.
Amina.
Unatamani upate mtoto upati, kiko kitu kimekaa tumboni, kinapanda kinashuka, kimeshikilia uzazi, king'oke katika jina la Yesu. Unashindwa kupata mtoto kwa sababu yuko aliyekalia mtoto, liko pepo limekalia. Neema ya Bwana ishuke kwako. Soma kitabu hiki ujiandae, leo nakwenda kuomba. Marko 6:53 mpaka 53 mpaka 56. Marko 6:53 mpaka 56. Soma pale. Twende twende twende, pepo utajua leo.
Hata walipokwisha kuvuka, walifika nchi ya Genesareti, wakatia nanga. Nao wakiisha kutoka mashuani, mara watu walimtambua, wakaenda mbio,
Walitambua, wakakimbia,
wakizunguka nchi ile yote,
wanazunguka miji yote, wagonjwa wakaanza kuchukua watu waliokuwa vitandani
wakaanza kuwachukua vitandani waliokuwa hawawezi
waweze watembee,
kwenda kila mahali waliposikia kwamba yupo.
kwenda kila mahali wanamtafuta Yesu, yuko wapi? Anatuponya leo.
Na kila alikokwenda, akiingia vijijini au mijini
Kila alipokwenda Bwana Yesu, akienda vijijini au mjini, hata kule mashambani wanalima,
au mashambani, wakawaweka wagonjwa sokoni,
wagonjwa wakawekwa sokoni kana kwamba wanauza samaki.
wakamsihi waguse
Wanamsihi Bwana Yesu ingalau waguse tu,
ngaa pindo la vazi lake,
hata pindo la vazi lake,
nao wote waliomgusa wakapona.
na wote waliogusa wakapona. Sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Wale waliogusa wakapona. Maisha yako yameharibiwa na pepo. Hujafanyia Mungu kwa sababu iko pepo. Huwezi kugundua kwamba hiyo ni pepo. Pepo yuko ndani.
Kiburi chako yuko pepo, lakini wewe hujui. Unaona kila jambo unalolifanya ni chema, yuko pepo. Aisee, muamuru leo, mwambie pepo, kuanzia leo sikutaki katika maisha yangu.
Amina. Amina.
Mwambie pepo, sikutaki. Inawezekana ukatupa mgongo ukaenda kwenye biashara, kumbe kule kwenye biashara ulikokwenda ufanye biashara inayotakiwa, umekwenda kupiga uuni, unafanya uuni, unafanya mambo yasiyofaa. Lakini Yesu leo anataka ufae, anataka kuondolea shida. Mara kuna magonjwa yanapanda na shuka, mara kifua kinajaa, mara unasikia gesi tumboni, mara unasikia miguu inawaka moto. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, leo upone kwa jina la Yesu. Leo ufunguliwe, uachane na vifungo vyote vya giza. Yesu akuponye, shetani akuachie. Sio mamlaka yako. Kila saa wewe ni mgonjwa tu. Ufurahie maisha ya kuzaliwa. Ukuzaliwa uwe mgonjwa, ukuzaliwa uteseke na magonjwa unayoteseka nayo. Ulizaliwa Yesu akufungue. Ulizaliwa ufurahie maisha yako. Kuna wengine afurahie hata maisha yake. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Ngoja nikwambie, mimi nilipougua nikiwa kule Musoma, niliona amani yote imeisha, nikajiona sifai kitu. Ashukuriwe Jehova wangu na Baba yangu ninayemwamini siku zote. Nilipoanza kuokoka, nikawa naona vitu vinatoka kimoja baada ya kingine. Na ashukuriwe Jehova wa mbinguni, Mungu wangu, na ninaendelea kumsihi katika jina la Yesu. Toka nimeanza kumtumikia Bwana, sijalazwa kitandani wala sijasema Bwana uponi, mpaka ninavyoongea leo sijaenda wodini aina yoyote. Mungu endelee mimi kunitia nguvu, wala sijasikia kwamba Bwana ameniacha. Miaka yote toka 80 na kitu, bado mpaka leo sijui dilipo, na dilipo ninayoijua ni ya kuhubiri neno la Bwana. Ashukuriwe Jehova. Nimekumbana na mambo mengi, nimekataliwa, nimebezwa, nimetukanwa, nimedharauliwa, lakini nipo zaidi ya miaka hiyo, nimemuona Kristo. Ashukuriwe Jehova, na ninaendelea kumsihi.
Amen.
Lakini huko sijaokoka, kila siku tu mara ongezwa damu, mara ongezwa jilipu, mara sijui sikio limekwenda kashoto, mara sijui nini nini, mara mambo isha, mara mabambaru, mara nini. Hey. Unacheza na Mungu wewe, unamchezea kwa sababu umjui. Umjui. Ukimjua kila siku utashinda kanisani, wala uwezi ukakusanyika kinyume na Mungu. Unamchezea Mungu wewe. Mungu sio wa mchezo.
Amen.
Pepo zinakusumbua kila itwapo leo. Kuna wengine niliwaambia pesa zenu ziko mikononi mwa maadui. Shetani kila siku anazifyonza, upati nafasi ya kuzitumia. Unajipanga, ngoja nitengeneze ka kiwanja, nijenge hapa, nianze msingi, pyu, inaisha. Ngoja sasa mimi nikiipata hii hela nitafanya hivi. Ukiipata pyu, ulianza toka una miaka 22 umefikisha